Na karibu, langu jina ni Maskini Msomi na hii ni Maskini Msomi Tisho Mkatoliki TV. Leo Gachagua amekuwa Mlima Kenya ambapo anafahamu ya kwamba ni ngome yake ya nyumbani, akiwa anahutubia watu huko sehemu ya Mlima Kenya. Amempatia Rais William Ruto onyo ya kwamba asithubutu kukanyaga Mlima Kenya. Kulingana na Gachagua, anasema ya kwamba Ruto ako kwao, ako na kwao Sogoi, kwa hivyo asimpate akihutubia watu Mlima Kenya. Kumbuka ya kwamba kumekuwa na kutoelewana kati ya Gachagua na Ruto. Hii ni baada ya Ruto kumtimua kama rais wake na kuweka mtu mwingine ambaye kwa sasa ni Kithure Kindiki. Jambo hilo ndio limefanya kwamba kwenye siasa ya Kenya kuna kufuta ni kufute. Ndio maana tunaona kwamba viongozi wengi bado wanafakamia ili kupata nafasi ya kuwa na wafuasi wengi sana. Ndio maana tumeona ya kwamba wanasiasa saizi huwa wanatembea kila sehemu ya Kenya kuhakikisha ya kwamba wanauza sera zao. Kwa hivyo leo Gachagua amekuwa na mkutano katika sehemu ya Mlima Kenya, na hapo ndio amesema ya kwamba watu wasikize ground, na ground yenyewe ni chama cha DCP ambacho kinaongozwa na Rigathi Gachagua. Hivyo leo taarifa ambayo inaenea kila sehemu kulingana na matamshi yake aliyekuwa rais wa Kenya Rigathi Gachagua ni kwamba amemwambia Rais Ruto ya kwamba asithubutu kuenda Mlima Kenya, aende kwao Sogoi. Kwa hivyo tumepata ya kwamba kwenye ulingo wa siasa bado watu wanataka kuonyesha, haswa wa viongozi, kila mtu anataka kuonyesha ule umaarufu wake kwenye tasnia ama ulingo wa siasa. Lakini siku zote huwa tunasema ya kwamba kile ambacho tunahitaji ni amani na utulivu. Ndio Wakenya, unajua tukiwa na amani utapata ya kwamba shughuli nyingi zitakuwa zinaendelezwa kwa njia nzuri na tutakuwa tunapata kila kitu ambacho tunahitaji. Kwa hivyo wewe kama Mkenya, kile ambacho na kwamba ni kwamba usithubutu kuchukua maelekezo ya viongozi hao, kwa sababu huenda wakakutumia vibaya na baadaye wewe mwenyewe ukaumia. Kwa hivyo naomba sana uwe makini, kwa sababu sitaki ujipate katika hali mbaya. Kwa hivyo kuna hali ya nifute nikufute katika siasa ya Kenya. Langu jina la salia kwa Maskini Msomi, kisha ya kwamba unafuatilia channel hii ili uweze kupata kila ambacho kinaendelea kila wakati. Kazi yangu itakuwa ni kutafuta alafu nakuletea. Kwa hivyo hakikisha ya kwamba una subscribe kwenye channel hii ili tuende pamoja. Nakutakia kila la heri, Mungu akinijalia na kujalia wewe utakutana tena. Ila tu nakuomba ya kwamba kisha ya kwamba umesubscribe kwenye channel hii na kisha ya kwamba you like, unanipatia comment ya hapo nijue kitu ambacho nastahili kufanya. Pia you can share. I always I'm thankful to you for this support. Actually tumetoka mbali. Kwa hivyo kama wewe ni mara yako ya kwanza kwa kuona video hii, huyu ni Maskini Msomi Tisho Mkatoliki TV, tafadhali na kuomba kisha kwamba una subscribe channel hii ili upate uondo kila kukija, kila taarifa ambayo inatokea ndani na nje ya nchi, takuwa tu na kufahamisha ukiwa popote ulipo. Nashukuru sana.